Iran imetekeleza mashambulizi makubwa dhidi ya Israel kwa kutumia makombora ya balistiki. Makombora mengi yamenaswa hasa katika anga ya Jerusalem na Tel Aviv, lakini majeraha madogo mawili pia yameweza kuripotiwa. Jeshi la Israel limezungumzia juu ya kuongezeka kwa uhasama mbaya na hatari, hali ambayo itakuwa na athari kubwa. Tehran inasema iko tayari kupiga miundombinu yote ya Israel ikiwa serikali ya Kiyahudi italipiza kisasi. Iran inasema shambulio hilo la makombora ni la kulipiza kisasi mauaji ya mwezi Julai ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh pamoja na kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah siku ya Ijumaa na kwa mauaji ya watu wa Lebanon na wa Palestina. Televisheni ya taifa ya Iran imeangazia taarifa kutoka kwa IRGC, Islamic Revolution Guard Corps, ikithibitisha kuwa makumi ya makombora yamerushwa kuelekea Israel na kutishia shambulio jingine iwapo Israeli itajibu. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lichukue hatua za maana kuepusha vitisho dhidi ya amani na usalama wa Mashariki ya Kati. Msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari amesema shambulizi la makombora kiasi cha 180 lililofanywa na Iran jana Jumanne lilinuia kuwaua maelfu ya raia wa Israel na halikuwa la kawaida na wala halikutarajiwa. Jeshi la Israel pia limelilaani shambulizi hilo likiliita kuwa ongezeko baya na la hatari la machafuko. Hagari amesema Iran na washirika wake wanataka kuiangamiza Israel na kutakuwa na matokeo na hatua za kujibu shambulizi hilo. Rais wa Marekani Joe Biden amesema Marekani inaunga mkono kikamilifu Israel kufuatia shambulizi hilo la makombora ya masafa marefu, akilielezea kuwa limeshindwa na lisilo na tija yoyote. Akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu yake mjini Washington, Biden amesema kuna mazungumzo yanayoendelea kuhusu jinsi Israeli itakavyojibu shambulizi la Iran na kwamba athari kwa serikali ya mjini Tehran zitaonekana. Biden amesema atazungumza na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.
וואו, וואו.